Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Mwijaku pamoja na RomJones. Mwijaku bana ameamua kumjibu RomJones baada ya kuwa ameposti picha hapa ambayo imepata reaction nyingi sana. Namuona Mama Dangote ameweza kucheka, Wolper pia ameweza kucheka sana, Aristotle ameweza kucheka kwa sababu Mwijaku alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamsema sana Diamond, alikuwa anamuongea sana sana sana. Sasa imefikia point sasa na wenyewe ya kwanza kumcheka kwa sababu kajishusha mwenyewe, kajileta kwenye uwanja, kajishusha mwenyewe licha kuwa anamtukana kila siku Diamond, si mara nini, Mwambino hana kitu. Kumbe kina Mama Dangote wanakuwa nakuona tu wanakuchola, kina Kushamtu wanakuwa nakucheka tu wanakuchola, wanakuwa wanajadili na kujadili, huyu sisi tuje tumfanye nini huyu, tumpeleke polisi, tumpeleke mahakamani? Kwa nini kiasi anakuwa anamuongea mtoto wetu? Kwa nini kiasi anakuwa anamfedhesha mtoto wetu? Mara Mwambino kaishiwa, mara Mwambino ni madawa, mara Mwambino ni nini? Na watu wanajiuliza swali kwamba je, Mwijaku ataendelea tena kumtukana Diamond hali ya kuwa sasa hivi ni bosi wake, ameajiriwa kuwa influencer, mhamasishaji kwenye Wasafi Bet. Je, ataendelea tena kuwa anamtukana na kumdhihaki kila siku au itakuwaje? Watu wanasubiri waone tena posti za Mwijaku zitakuwaje, umeona? Sasa RomJones aliweza kuposti picha moja safi kapendeza, akasema kwamba vile namwangalia Mwijaku, vile namwangalia Mwijaku maskini ya Mungu. Alafu Mwijaku akaja akatia neno hapa kwa RomJones, akaja unaona si hadi anakuja kwa kina RomJones ku comment jamani. Akaja sema kwamba nichagulieni nchi ya kwenda kupumzika RomJones. Nichagulieni nchi ya kwenda kupumzika RomJones, maana mambo yamekuwa ni mengi sana, muda ni mchache. Kwamba nichagulieni nchi ya kwenda kupumzika RomJones, maana sisi pesa ninayo pia. Diamond ameshatia pesa yake, na anasema kwamba Mwijaku anasema pesa ambayo kalipwa na Diamond hajalipwa T shilling, amepewa dola, amepewa madola, pesa nyingi sana, anakuambia pesa nyingi sana. Kwa hiyo sasa ameshaanza kumsifia na anasema kwamba Diamond this time anaenda kununua Rolls Royce OG, achana na ile ambayo ni fake ambayo ilikuwa imepakiwa siku ya jana. Diamond aliweza kutoka nayo akaenda kwenye press conference alikuwa nayo vile, na anasema kwamba yeye sasa hivi kwa sababu amekuwa mhamasishaji wa Wasafi Bet, waenda kununua Rolls Royce OG. Tayari unaweza kuona hapa mshikaji ameshakuwa chawa. Sasa hapa namwambia Mwijaku, nichagulieni nchi ya kwenda RomJones. Huyo akaja kusema kwamba kaka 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 kaka, mimi sikuwezi kwa kweli Mwijaku. Wanasema kwamba I say wasikuchoshe Mwijaku. Wanasema kwamba ila Mwijaku wewe hapana. Katika wanaume ambao wana mshipa wa aibu wewe ni namba 1. Wanasema kwamba campaign to unfollow traitors starting now. Wanasema kwamba pesa ndio mchongo kaka. Naona umeshapata pesa, hayo maneno mengine akina Baba Levo na watu kina Juma Lokole wewe hauyasikilizi kabisa. Pesa ndo kitu cha maana, pesa ndo mchongo mzima. Acha waongee, acha wafanye nini, lakini wewe bado utaendelea kubaki kuwa the best wa muda wote, watake wasitake. Huyo ni Mwijaku. Akaja akasema kwamba huyu anasema kwamba aibu naona mimi kabisa, na huyu mkaka hajai kuwa na aibu hata kidogo. Huyu mkaka hajai kuwa na aibu hata kidogo. Wanasema kwamba du, I say kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichunga nini. Wanasema kwamba Diamond bila kumletea zongo utafanikiwa tu, lakini ukimletea dharau anakudhalilisha, anakuajili kabisa moja kwa moja, halafu uone uwezo wake alionao, halafu uone uwezo wake alionao. Huyo ndo Mondi baba, acha dharau. Huyo ndo Mondi baba. Unasema kwamba Mwijaku hivi haoni aibu kabisa hali unakuja kwa kina RomJones ku comment. Unaona Mama Dangote anavyokucheka huko. Unaona Mama Dangote anavyokucheka huko. Hauoni aibu kuja ku comment jamani? Hauoni aibu? Hauoni aibu? Unasema kwamba njaa mbaya sana, ipo siku Manara atarudi Simba. Unasema kwamba du, sasa hivi Harmonize ikafanya vijana wasipate nafasi za kuaminiwa, kusainiwa na kusaidiwa kwenye lebo kubwa kama WCB na Kings Music kwa sababu ya kitendo alichokifanya cha kutokumtambua msaada aliopewa na Diamond. Kiukweli bila Diamond huyo Harmonize sidhani kama angetambuliwa na Tanzania, labda kwa mbali kijijini kwao huko wangemtambua tena, haswa kwenye kata yao. Mabosi wenye uwezo wa kuwashika vijana waposema wanaogopa kufanyiwa unafiki na uchawi kama wakilandage Kibonge Harmonize. Wanasema kwamba hata ningekuwa mimi pesa siachi, naunga mkono Tena pesa ilivyo ngumu hivi, hapana. Hata mimi ningekuwa Mwijaku, ningekuwa upande wa Diamond, nimepewa pesa, kwa nini nisitumike? Kwa nini nisifanye kazi? Wanasema kwamba du, aisee Mwijaku, lakini huna aibu kabisa. Eti nipeni, nichagulieni nchi ya kwenda kukaa. Nchi gani unataka kwenda wewe, mpumbafu mkubwa, msaliti wewe. Sasa umesaliti nini? Unasema mwehu wewe kaka kutulia Mwijaku. Wanasema kwamba du, hii jamaa halina hata aibu hata kidogo. Halina hata aibu hata chembe. Wanasema kwamba da, we mwanangu umezidi na umezidi sana. Njaa hata kama ni njaa basi tunazo wote, lakini wewe sasa umepitiliza kaka. Wanasema kwamba nilichokupendea Mwijaku unatumia akili sana. Wanasema Mwijaku wewe si mtu mzuri, Harmonize inafaa ukae mbali. Wakasema njaa mbaya sana isee. Wanasema kwamba mnafiki mkubwa wewe. Wanasema hapo kimoyomoyo anajisemea sijui Konde atanichukuliaje. Wanasema kwamba bosi anuniwi kaka, kitu kizito sana kichwani kimekuangukia, but minds them. Duniani tunapita tu, hakuna ajuae kesho yake. Tunaishi kwa upendo, alafu tunaishi mara moja, maisha mengine yanaendelea. Wanasema fedha tusiweke utani. Wanasema nasikia umeitwa Konde Gang HQ, wewe ndio umefukuzwa. Wanasema kwamba da, wewe mwanangu umezidi na njaa yako hiyo bana. Wanasema mchumia tumbo, ipo siku tutakuona kwenye viunga vya GSM kwa ulivyo na njaa, lazima tupo siku tafika. Wanasema kwamba hii ndio maana halisi ya One Love, tusapoti vya nyumbani. Ugomvi na chuki sio tamaduni ya Watanzania, Afrika kwa ujumla. Ni muda wa vijana kushikana na Diamond Platnumz, mambo yaendelee vizuri. Wanasema kwamba Mwijaku, jana ndo nimeamini kuwa digrii zako zote ni feki, maana akili unayotumia sio na hamo. Awe makini tu na watu kama nyie, maana kwa mtu kama wewe akili huwezi fanya ulioyafanya siku ya jana. Kampeni ulifanya kuhusu Mondi asipate tuzo, unadhani yalikuwa ni masiara? Ulikuwaga siasi sana, hata Diamond hakufurahiaga. Sasa moyo gani wa mapenzi anaweza kuwa nao Diamond kwako kama sio unafiki tu? Hapo mnachekeana, lakini mwisho wa siku mnakuja kufanyana mambo mabaya. Unasema kwamba mwisho wako umefika kenge wewe. Unasema kwamba aisee, mambo mimi haya ndo nayapenda sasa, haya mambo ndo nayapenda sasa. Unasema kwamba nakupenda, unajua kutafuta hera kaka. Hiyo ndo akili ya mwanaume na mtafutaji, umekujifanya mjinga sometimes, vitu vipite. Unasema kwamba yani nilikuwaga sijui, sasa nimeelewa, kumbe da Mwijaku wewe, kumbe hakuna kabisa, hamnazo kichwani, hakuna kabisa. Ila sio mbaya kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kazi. Sisi tunakutakia kila heri na Mungu akusaidie kwenye familia yako mpya, wewe na Mondi. Uchawa Pro Max ufanye kazi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, tutaona kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.